Kwa virusi vya korona, polisi wanapata hali ngumu kukabiliana na visa mbalimbali kutimiza wajibu wao wakati wa janga hili la korona. Mfano mwema ni hapa jijini Nairobi ambapo iliwalazimu maafisa wa polisi kuwatia ama kuwaita maafisa kutoka kwa Wizara ya Afya kuja kukagua mwili wa jamaa aliyepatikana akiwa amefariki katika hali tatanishi mtaani Umoja kabla ya kuchukua. Franklin Wala na taarifa zaidi.
Jijini Nairobi mtaani Umoja, kila mmoja akitazamia kijicho na kwa umbali. Kisa maana, mwili wa jamaa mmoja ulipatikana hapa akiwa ameaga katika hali isiyoeleweka. Baada ya mwili huo kutambulika, hakuna aliyekuwa tayari kuusongea, hata maafisa wa polisi. Wote wakidai janga la korona limewatia hofu. Hawakuwa na ufahamu kilichomwangamiza jamaa huyo, hivyo basi kila mmoja tahadhari mkononi.
Nikaenda nikakuta nyumba imefunguliwa, nikakuta mwenye nyumba amefungua nyumba na ameanguka hapo na ni kama alikuwa amezilai.
Baada ya kipindi fulani, iliwalazimu maafisa kutoka Wizara ya Afya kuwasili. Waliwasili wakiwa wamejiandaa kwa lolote lile. Wakakagua eneo hilo, kisha mwili huo ukaondolewa hadi hifadhi bila yeyote kuukaribia. Haya yakijiri Nairobi, polisi walikuwa na kibarua kingine kigumu mjini Kisumu. Vitoa machozi vikatumika. Hapa mwili wa msichana aliyedaiwa kuuawa katika hali tatanishi ulipatikana.
And nobody has ever been arrested. Surely there must be something. The government structure in this area is not working.
Visa aina hivi vimekuwa mtindo katika kaunti ya Kisumu katika kipindi cha hivi majuzi. Inaripotiwa magenge ya wahalifu sugu yamechukua usukani na maafisa wa usalama wakinyoshewa kidole kwa utepetevu. Franklin Wala, KTN News, Nairobi.
Na